Nataka kufahamu kwamba ulifanikiwa kumaliza elimu yako ya msingi,
Ya, nilimalizia elimu yangu ya msingi, nilimaliza darasa la saba.
lakini haukuweza kwenda katika shule ya upili.
Nilivyomaliza nikachaguliwa shule nyingine kwa hiyo nikaweza kuingia form 1.
Nini kilitokea?
Nilivyokaa kaa pale ile shule nikasoma, ndo nikachukuliwa na dada yangu kutoka Dar es Salaam, kapigiwa simu na familia, nikabidi niambiwe huyo mleteni huku Dar es Salaam aje kusomea huku, kwa sababu huko ataharibikiwa zaidi.
Kwa maana hiyo ulifanikiwa kumaliza elimu yako ya upili
Elimu yangu ya upili sikufanikiwa kumaliza kwa sababu kuna mitihani ambayo ilinitokea hapo, yani kutokana na ada.
kwa sababu gani?
Nilichukuliwa kweli vizuri, nikaletwa nisome, lakini baadaye sasa ikawa kipengele kwenye kunilipia ada. Sasa
Kuulishia hatua gani?
nilishia kidato cha tatu.
Na hujawahi kufikiri kujiendeleza?
Kwa kweli sijawahi kufikiria kujiendeleza tena.
Miaka 14 wakati huo ukiwa na hasira na kutaka kulipa kisasi, vikikusumbua kwa kuandama na dukuduku moyoni mwako kwamba labda kuondoka hasa hatua ya pili ya mama yako kulikuwa na sababu nyuma ya pazia ambazo ulikuwa huzijui. Nini zilikuwa hisia yako mara ya kwanza unaingizwa katika uchawi?
Vitu nilivyokuwa naingizwa pale uchawi, hisia yangu ya mara ya kwanza, kwa kweli nilikuwa sijielewelewi, yani kuna vitu vingi ambavyo hata nikilala mchana naota, yani nilikuwa naishi kwa ndoto, yani naweza nikaota nimeenda sehemu labda nimekuta watu wamekufa, mimi ndo nimetoka. Yani nilikuwa naota vitu vya ajabu ajabu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa bado sijaelewa maana yake ni nini.
Na ulikuwa ukimuuliza mjomba wako ama yule alikuwa ndo anakuingiza rasmi kwenye masuala bila hata wewe kujua kama unavyosema, alikuwa anakuambia vina maana gani?
Nilikuwa namuuliza mjomba, hata nikilala mchana kuna vitu ambavyo sivielewi, naota labda kuna watu kwenye kundi la watu kufa, mimi ndo nainuka peke yangu naanza kuwatoa damu labda, yani naota vitu ambavyo sivielewi. Ananiambia mjomba, hivyo vitu ndoto za kawaida tu, usivichukulie akilini, achana navyo, vitakusumbua. Hizo ndoto tu, ukilala unaota, ukilala unaota. Basi.
Kwa maana hiyo inawezekana kwamba wakati wewe unahisi umelala, unakuwa kwamba kiroho unakuwa umeenda sehemu nyingine.
Ni kweli ndo ilikuwa hivyo kwamba kama unakuta makafala watu wamekufa wengi, si tunaenda kuchukua damu, yani watu wa chini wale ndo tunaenda tunachukua damu, tunakinga damu zao ambazo tunatia kwenye vyupa tunapeleka kwa wakuu. Lakini mimi nilikuwa nahisi kama ni ndoto, kumbe vile vitu vilikuwa vinafanyika ukweli, ambapo ninapomuuliza mjomba hataki kunipa rasmi kama ukweli, ananipa ndoto tuzo, achana nazo.
Kwa hiyo mfano tulivyokuwa tumekaa hapa, mkiwa mnataka mnaenda kwenye vikao vyenu, mara nyingi vilikuwa vinafanyika muda gani
Vikao vyetu mara nyingi vilikuwa vinafanyika usiku mwingi, 8 7, yani 7 hivi kwenda 8, ambapo watu watakuwa wamepoa, hakuna kitu chochote kwenye mazingira ambayo kinacheza au kinateteleka. Kuanzia saa 8 ndio inakuwa rasmi pamepoa kabisa, ndio tunakutana pale kwenye kikao.
na mnarudi saa ngapi?
Kurudi inabidi urudi saa 10 kamili au kwenda kwenye saa 9 kwenda kwenye saa 10 kamili. I mean kama saa 9 kasoro hivi. Kwa sababu kwenye saa 10 wanaepuka ile watu wanaoamka wanaenda kwenye ibada na mizunguko yao.
Nataka kufahamu tangia mnavyojiandaa kwamba mnaenda kwenye vikao sasa, mnavaa nini, mnakutana wapi, mnaendaje, mnaingiaje?
Mara nyingi vikao vinavyofanyika vinafanyika sehemu ambayo imetulia sana, ambayo yenye mti mkubwa, mti yani tuchukulie mandhari, yani hata mwembe ukiwa mkubwa au mbuyu ukiwa mkubwa, kama mbuyu unavyojua si lazima uwe mkubwa sana mbuyu. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana sehemu kama ile ambayo yenye kupoa, sio mazingira ya watu wa karibu. Tunaweza tukatoka kama mita kadhaa hivi tukaenda sehemu ambayo imejitenga na watu kidogo, pale ndo tunaenda kupeana ratiba. Tunavyokutana lazima kuna nguo, kuna vyeo. Ili nguo upate kuna vyeo. Kuna mtu unamkuta kama sisi tulikuwa tunavaa tu nguo nyeusi, yani ile unavaa tu nguo nyeusi kawaida. Lakini kuna watu wale Wenye vyeo vyao ndio unamkuta kama amevaa nguo nyeusi na kitambaa chekundu, mwingine unaweza ukamkuta amevaa nguo nyeusi na kitambaa cheupe kakifunga hivi. Kwa hiyo walikuwa wana mix kitu kama hiko.
Kwa hiyo ukimwona mtu na rangi ambazo amevaa unakuwa unajua, na alizochanganya unakuwa unajua huyu cheo chake.
Ya kama tuseme unamkuta mtu kavaa nguo nyeusi na juu amevaa kitambaa cheupe na kajifunga, unajua labda huyu mbunge, sawa. Ukamkuta mtu kavaa hivi nyeusi tupu, unajua labda huyu ni mwenyekiti tu.
Lakini huko mlikuwa mnawaita majina gani?
Ni
Vyeo vyenu vilikuwa vinatambulika kwa majina gani?
vyeo vilikuwa vinatambulika kwa yani wanaita kama hivyo hivyo, labda kama mwenyekiti, yani kuna mwenyekiti mkuu, alafu kuna mfalme. Mfalme ndo yule mkuu mwenyewe wa uchawi, yeye ndo anasimamia watu wote. Alafu kuna sisi hapa ambao vijakazi, lakini kuna kawa kawaida, kuna katibu, kuna hadi mtunza hazina wa vile vikundi
Anatunza nini?
anatunza hazina, kwa sababu kuna vitu vinaitwa chuma ulete ambavyo vinawekwa chini ya ardhi, unaweza ukapita na hela ikapotea, ukashangaa huna hela. Sasa kule ndo tulikuwa tunatumwa, vinawekwaga mara nyingi kwenye movement za watu, hei za sokoni, pale ndo unakuwa kinatoa hela. Sasa pale kuna hela ambazo zinatunza, kuna mtunza hazina anatunza, na zile hela zilikuwa hazitumiki kufanyia kitu cha maana, labda uwezo kanunua nyumbani, hapana. Vile kuna watu zaidi walikuwa wanatoa, vinanunuliwa uchawi, unaongezwa uchawi zaidi,
Kwa maana hiyo zilikuwa hazina manufaa kwa maana kimaendeleo.
hazina manufaa yoyote. Hela ya uchawi inarudi kwa uchawi, ndio ilivyokuwa inasema.
Na ndivyo hivyo ambavyo wakati mwingine unaambiwa labda kwenye duka fulani kuna chuma ulete, kwamba kuna watu wanakuja kununua uchawi kwa maana ya kuvuta kwa imani kama hizo, kwamba kujiongezea kipato.
Sawa sawa, ni hivyo hivyo kwamba kuna watu wanaweka kwenye maduka fulani chuma ulete ambazo kuongezea kipato. Ukiangalia upande wa pili kuna wengine huku wadogo ambao wanaanza sasa wananunua uchawi, ambao ile hela inaongezeka inanunuliwa uchawi zaidi na vitu vingine ili kuzidi kuwakwamisha watu.
Kwa maana hiyo nataka kufahamu, unapokuwa umekuja kwenye nyumba kama hii kuanga, unapitia wapi?
Ukiingia kwenye nyumba kama hii hauwezi ukapitia mlangoni kama wanavyosema watu, yani unaingilia kwenye pembe. Nyumba ina pembe nne, mule pembe zile ndo sehemu rahisi za kuingia ndani.
Kama hivi au kule?
Ehe, kama hivi au nini pale unakuja kuna dawa inapakwa pale, kama ule unajua usingasinga ule, yani kama hivi kidudu unachovya, unapaka, unatia pale, panafunguka kabisa. Yani unaweza ukakaa hivi ukahisi kama mlango, kumbe sio mlango.
Haiwezekani.
Ukakaa yani dakika ukahisi kama kuna mlango, afu ukija kustuka uko ndani, umeshaingia ndani. Ndio ilivyokuwa inatokea imagination yake.
Na kutoka hivyo hivyo.
Kutoka ni hivyo hivyo. Hauwezi ukatokea mlango wa kawaida. Endapo utaforce kutokea mlango wa kawaida, hauwezi ukatoka humo ndani, watakukuta humo humo.
Na wakati ukiwa mlozi, mrogi, mchawi, ukiwa na miaka 14 mpaka kwenda miaka 15, ulishawahi kwenda mahali ukakutana na kigingi kwamba umeingia kwenye nyumba kumbe na mwenyewe mzito?
Ya, hivyo vitu vinatokea na mara nyingi inakuwa hivi. Mnavyoenda kwenye nyumba kama hizo, kuna watangulizwa wale wakubwa wenu. Kwa sababu kama mimi nilikuwepo sina iko kipawa kikubwa sana cha kuweza kunini, yani ilikuwa kama ni amri tu. Unavyofika unakutana na wakubwa, wanasema hii nyumba haiingiliki. Kwa hiyo hapa tunachokifanya sisi, kuna vitu vyetu vikubwa, kwa sababu wale walikuwa wana vitu vikubwa zaidi, sisi tumepewa vitu vidogo tu, bado hatujapandisha cheo ili kuongezewa zaidi. Kwa hiyo unaambiwa hii nyumba tunaingia sisi kwa jinsi tunavyoingia, nyinyi mtakaa hapa kuangalia usalama vizuri, kwamba tukishindwa kutoka humu ndani kuna dawa ambayo utaweka ili tuweze kutoka sisi huku. Kwa hiyo si, yani unawekwa kama mlinzi nje na unapewa dawa na ule usingasinga. Kwa hiyo unavyopiga vile kuna signal ambao wanatoa, unaweza ukakusikia kwa hiyo ukisikia hivyo unajua kuna hali mbaya huko ndani, unachukua ule usinga unamwagia dawa, unafanya hivyo pale panaachia, wanatoka.
Na wakiwa wanapiga hiyo kwamba kuwafahamisha nyinyi, mtu mwingine ambaye amelala hawezi kusikia.
Hawezi kusikia. Kama unavyoingia ndani na kwenda kumchukua mtu ukamtoa chini ya kitanda, Ukamrudisha, kwa sababu kabla mtu haujamshika na kumsumbua, kuna dawa ambayo unampulizia inamlevya kwamba yeye hawezi kuona chochote, anakuwa tu yupo kwenye usingizi mzito wa hali ya juu.
Mm. Kwa ni kama inamlevya.
Kwa hiyo unaweza ukamtoa ukamweka chini, ukamkanyaga, ukamkalia, ukamvuta, ukamfinya, ukamsumbua. Asubuhi anaamka ana alama, ana alama, anasema ah, hizi alama zimetokea wapi?
Alafu ukiamka asubuhi,
Hizi alama dafu, nimechoka leo. Anakuwa tu amechoka, hajielewi, leo nimechoka, siwezi kwenda kazini. Ndio inavyokuwa.
na kuna watu mlikuwa mnawachukua kwenda kuwalimisha kwenye mashamba yenu.
Ya, mara nyingi ilikuwa wale watu ambao wapo hapo tu, yani unamuona tu mtu ana nguvu, wale tulikuwa tunatafuta nguvu kazi.
Mm.
Namkuta mtu ana nguvu, unakuja, unamchukua, unamchukua kimazingira, mnampaka dawa. Kuna dawa ukimpaka, ukimfanya hivi anapotea.
Ah.
Yani anapotea kabisa kwenye mazingira ambayo wewe yetu sisi sasa ya usiku anapotea. Ambayo akipotea una pointi apotelee wapi?
Mm.
Una pointi aidha sasa hivi niko Tegeta, nataka apotelee Mwenge. Kwa hiyo kuna maneno unanena, anapopotelea ndo hapo. Kwa hiyo kama kwenye shamba ndo linapotelea pale, na yule pale hizo pilika zinaanzia kwenye kama nilivyokuambia saa 8. By saa 10 inabidi arudishwe haraka iwezekanavyo ili asiweze kukwama nje ikawa tatizo.
Mm.
Lazima arudi sehemu husika, ndo tayari unakuwa kuna makazi yale ya kulima, kutoa mauchafu, mashamba makubwa. Kwa hiyo unaweza ukampa kipande, yani mpaka muda, yani sisi tulikuwa tunaangalia muda fulani ambaye akitoka hapa mpaka pale, akitoka hapa mpaka pale, ikishafika muda huo huo inabidi arudi fast, na hawezi kuwa na uchafu hata kidogo mwilini.
Mlikuwa mnamsafisha.
Ya anasafishwa yule mtu, anafika na analala na hana uchafu. Baadaye ndo unakuta kama mtu mwenyewe huko akiamka huko, sema mbona leo mgongo unaniuma, jana nimelala vibaya, shingo mara inaniuma, ndo nasikia ile mtu nimelalia vibaya, nimelalia shingo, ndo nakuwa vitu kama hivyo.
Mm. Umeshawahi kunywa damu mara ngapi?
Damu unakunywa mara moja kipindi unafungua ile, unafunguliwa, yani kama kutawadho,
Unakaribishwa
unakaribishwa. Sasa ili uwe mchawi sasa maarufu, yani uwe mchawi kabisa, lazima ustue, unywe damu. Ndio unachukua damu unakunywa damu ya mtu.
damu ya mtu.
Na kuna hivi vifuu hivi vifuu vya nazi vinakwanguliwa vile, vinatengenezwa vizuri kwa size fulani, yani vinakuwa tu vidogo, sio vikubwa, yani kidogo tu, yani kidogo.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu tunakuwa wengi, kundi la watu wengi, inakuwa yani kama tap tap tap, kila mtu apate, ili mradi hata ikae hapa, ndio unachukua una nini, unaisukumia, yani inakuwa kidogo sana pale, ndio unafunguliwa sasa, ndio umekuwa mtu maalum,
Unakunywa na unakuwa unapata nguvu.
unakuwa unapata nguvu, yani kama ukinywa vile unakuwa ndio unapata nguvu kabisa.
Na wakati ambao bado ulikuwa katika shughuli za uchawi, kuna muda ambao ulikaa chini ukawaza, haya sio maisha,
Mimi nilikuwa sifahamu kama nipo kwenye kitu gani. Mimi nilikuwa sijui.
kwa sababu umri ulikuwa mdogo.
Yani nilikuwa kama mtu nilikuwa nimelala. Ilikuwa bado sijaamka. Lakini kwa vitu vile nilivyozinduliwa ndo nikawa navikumbuka, na nilivyoambiwa kwamba wewe mchawi, nikawa nashangaa mchawi nani? Kaambiwa unatoka usiku unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki. Sasa baada ya kukaa, yule mtu ambaye alinisomea vile vitu ili kunitoa kwenye ule uchawi, ndo akawa kuna madawa ambayo wenyewe wanaandika, wananipa, wananiambia utakumbuka kila kitu. Kweli ndo nikawa nakumbuka vile vitu. Nasema kweli eti nilikuwa naenda sehemu fulani na sehemu fulani nafanya kitu fulani, nilishawahi kunywa kitu fulani. Lakini sasa kile kitu mimi nilikuwa nachokunywa najua mimi sio damu.
Mm.
Kumbe ni damu. Ulitiliwa siku ya kwanza hivi, unakunywa ukajua tu kama dawa ambazo zimechanganyiwa, kumbe ni damu. Mimi hakuna nachoelewa. Yaani mimi nilikuwa sijui kabisa. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama ni mchawi.
Ilishawahi kukuumiza ama kukusumbua katika fikra, akili, lakini pia hisia zako, ukiwaza kwamba katika mojawapo ya hekaheka timbwili ambazo umezifanya wakati huo ukiwa mlozi, ulimlisha mtu vitu ambavyo ulikuwa na kisasi kama ulivyotuambia, baba mdogo, na baadaye aliumwa mpaka akapoteza maisha. Iliwahi kukusumbua?
Kwa kweli iliwahi kunisumbua sana kwa sababu nilikuwa sifahamu nini ninachokifanya.
Kwa hiyo ilikuwa inanisumbua kitu kimoja. Yaani nilichomlisha, yani nilikuwa nasumbuka kwamba kile kitu nilichomlisha ndo kitu ambacho kimenisababishia kifo kwa mdogo, au mimi ndo nilikuwa nasababisha. Kwa hiyo nilikuwa sielewi ile fikra yangu, nilikuwa mimi na mtu wa kuwa na matatizo, yani nawaza kile kweli hivi nimefanya mimi, nimefanya mimi. Kwa hiyo nilipokuwa baada ya kutolewa yale mazingira, nikawa inaniumiza kichwa sana, inaniumiza kichwa kwa kweli.
Kwa hiyo mwaka mzima wa kuwa mlozi, mchawi kwako ilikuwa ni kama umelala unaota.
Yaani ilikuwa kama ni kitu ambacho naota, kwa sababu ninavyoamka asubuhi kwenda shuleni hakuna hisia yoyote inayonipata wala kukumbuka. Aidha nilikuwa nachoka na lala darasani muda wote. Yaani ndo kitu ambacho nakikumbuka mimi kilichokuwa kinanichosha ni kwamba kulala.
Walimu hawajawahi kukuhoji,
Walimu wananiambia, kwani una matatizo gani? Kila ukiingia darasani wewe umelala, ukiingia darasani wewe umelala, ukiingia darasani. Nasema hamna, nachelewa tu kulala, naangalia sana TV, yani nilikuwa ndo majibu yangu haya. Sasa nikawa nachapwa muda mwingine, hakuna kulala. Yani ndio ilikuwa hivyo.
na mtu alikuwa akikuzingua unaamka naye.
Na kama mtu shuleni akinifanyia kitu kibaya chochote chochote, usiku ninapokutana na wale watu, kuna watu kule wajinga kwa ajili ya kusumbua wenzao, yani wapo kwa ajili ya kusumbua tu, ndio uchawi wenyewe. Basi unaambiwa wewe, mbona haufanyi jambo lako? Yani unakumbushwa. Mimi si nilikuwa sina hisia zile, kwa hiyo nakumbushwa, wewe unataka, wewe ni mtu wa visasi, kwa nini leo ulipizi kisasi? Nikaambia kisasi gani? Wewe shuleni hujafanywa hiki, ndo nakumbuka sasa, ndio inabidi turudi nikamsumbue mtoto mwenzangu, mwanafunzi mwenzangu.
Kwa ulikuwa unawatandika.
Nilikuwa yani kitu ambacho nilikuwa nakilipiza mimi kimoja, namkalia mgongoni, namchapa viboko, namchapa. Asubuhi namkuta mtoto wa watu amekuja shuleni, yani haeleweki, mpaka naomba ruhusa.
Kwa hiyo unamwangalia we burudani
Namwangalia sielewi, nashangaa huyu anaumwa nini, ana matatizo gani? Kumbe balaa lile nimelifanya mimi mwenyewe usiku nimelifanya mimi mwenyewe bila kufahamu.
usiku. Na ushawahi kuwa sehemu ya ajali, kusababisha kwa ajali?
Kwenye kusababisha ajali sijawahi, lakini ilikuwa zikitokea ajali kama wasababishaji wakishasababisha wakuu wenyewe, kwa sababu lile jambo linakuwa sio dogo.
Wewe bado ulikuwa unajifunza yani,
Mimi nilikuwa yani wananifundisha, yani bado sijawa ile yenyewe ile, sijakomaa bado.
hujakomaa.
Yani mimi nilikuwa kama kijakazi, yani tuseme kuna vitu vidogo vidogo tu. Kwa hiyo wakuu wenyewe walikuwa wakitoka pale wakienda kusababisha, si tunakuwa kama tunapewa tu signal ya kufanya kitu fulani, kuchukua ndo vile kama nilivyokuambia, kuchukua damu unaminya mtu kama alipotoboka pale ndo unaminya hivi, unakinga, unachukua, yani unaona vitu vya kawaida kabisa,
Lakini watu wanakuwa hawaoni.
lakini watu hawaoni. Na wengine, kuna wengine wanaona. Kuna mtu nakutana naye anakuona, unaonana naye kabisa kwamba huyu mimi kaniona.
Na damu ndio hizo mlikuwa mnaenda kufanya shughuli zenu.
Hizo damu kwa ajili ya sherehe, yani damu kule ni kama kukaribishwa mtu kwenye kilingi,
Kwamba mnazinywa kama vinywaji.
kukaribishwa. Yeah.
Halafu kula mlikuwa mnakula nini?
Kula
Mfano kwenye sherehe mnakunywa damu na kula nini?
mara nyingi kwenye sherehe inakuwa damu na nyama za
Ambao wamekufa.
watu ambao wamekufa, yani na mtu mwenyewe, yani inakuwa kama ni mtu mmoja tu. Unapokuta mtu kafa kama leo, yani mtu ambaye amezikwa leo, mtu anaenda pale lile kaburi, dawa inatiwa pale, lile kaburi linaachia hivi katikati, panga mkali unatoka, achimbi mtu kaburi. Wenyewe hawakuu ndo walivyokuwa wanavifanya vile vitu, naachia, wanakuja anabebwa ile maiti, inawekwa pembeni, ikishawekwa pembeni inatiwa kwenye ile ndege zao,
Ambao mnatengeneza unasema kama mabanzi hivi yanaweka, ambao ndio inaitwa kama ungo.
kama mabanzi fulani ya ndege, afu mbele imekaa kama hivi.
Watu wanasema hapana ungo.
Watu wanasema ungo, hapana, kile kitu kimekaa kama hivi kilivyotengenezwa, yani mbele imekaa kama meli, kitoka ikipelekwa kwenye sherehe, kuna unakuta kuna msufuria yani mkubwa wa ajabu. Yani kwa kawaida ule msufuria mimi sijawahi kuuona huko kwa kawaida, yani kwa hali ya kawaida sijawahi kuona sufuria kama hiyo.
Kwa hiyo unawekwa moto mwingi mkali sana. Ukishaweka ule moto, makuni mengi mengi mengi, kwa sababu kuna watu wanaotufanyia kazi ambao unawatoa usiku nje, wanaenda na kufanyia kazi, yani vile vitu vinakuwa vidogo sana, kukata kuni nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naunganishwa makuni yanakuwa mengi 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 sana. Ukishaweka yale makuni ndo, yani kabla tujaenda kuchukua ule mwili, hapa huku nyuma inaandaliwa na maji, yanatiwa maji, yanachemka, maji yanakuwa mengi, yanatiwa, natia hadi madawa yao. Sasa yale madawa yenyewe yanatiwa, yakishatiwa yale madawa ndo akija nakatwa vipande sasa, katwa vipande taratibu, vipande vipande kidogo kidogo, afu ndo anatiwa aoshwe. Hakuna kuoshwa, yani inakuwa ni hivyo hivyo,
Na kule alikozikwa kunakuwa kuko vile vile.
upo shwari. Na kule mtu hata wakija miaka wakafungua, unakutana na mifupa vile vile, utaratibu ambao umeendelea vile vile.
Mm.
Basi nachukua ile, anatoswa vipande vidogo vidogo tu, yani kama hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, yani ndio vile vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo inavyochemka kadri inavyochemka kadri inavyochemka hivyo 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 hivyo, basi baadaye ndio unapewa sasa ile nyama. Auli tu kama unakula ile nyama, wanakula wenyewe wale magwiji wale wenyewe, au hauwezi kulishwa ile, yani ile pale ukilishwa kwanza lazima upewe taarifa kwamba wewe ni mchawi.
Wewe hujawahi kula,
Sasa mimi nilikuwa bado sijajifahamu,
ulikuwa bado unajifunza.
najifunza. Kwa hiyo lazima upewe taarifa, na ukila ile ni ngumu sana kwa kutoka kule.
Mm.
Kile ndo kinakuwa kiapo kikubwa kabisa cha kula nyama ya mtu. Yaani ukila nyama ya mtu inakuwa ndo basi wewe maisha yako unaweza ukatumia uchawi tupu mpaka unakufa. Kubadilika inakuwa vigumu sana.
Kabla hatujafunga kipindi, kwanza tunashukuru sana kwa hatua yako ya kuamua kufunguka, kwa maana ya kufunza, kuelimisha, lakini kutufahamisha ambayo labda yanaendelea katika dunia nyingine ambayo hatuioni katika macho ya kawaida. Una lolote ambalo ulikuwa unataka kuliongea?
Mnachokiongelea kwanza kwa hawa ndugu ambao wanapenda sana kushiriki vitu ambavyo sio vyao, wamesimama kama baba wadogo, wajomba, lakini atapoondoka mtu wanakuwa wanang'ang'ania sana vitu vya watu mpaka inawafikia watu wanaingia kwenye mikosi mingine ambayo hawakuitegemea katika maisha yao. Hili jambo sio zuri, inabidi waelimike na waliache, kwa sababu hayo yote bila kuwa ndugu kusababisha leo yasingetokea kwamba mpaka mtu unaingia kwenye sehemu ambayo haukutakiwa kuingia. Na pia kwa wale ambao wanasababisha kutaka kitu kiwe kikubwa zaidi, anaweza akapata matatizo kama kwenye sawa na kisasi. Bora utumie sheria, unaweza ukasaidika, lakini ukitaka kutumia nguvu zaidi unaweza ukafikia pabaya sana, kwa sababu leo unafikia kwenye uchawi, kesho utafikia kwenye kuchukua kisu au sumu kumuua mtu ukaishia pabaya. Kwa hiyo nayo sio mzuri sana kutumia kisasi. Kikubwa kutafuta sheria iweze kukusimamia na kukusaidia zaidi.
Nilikuwa nimedodozewa kwamba wakati mnaingia kwenye ukuta mna staili yenu ya kuingia ndani na aina yenu, mnaingiaje ndani wakati mnataka kwenda kufanya urogi?
Ambapo pale unafika, ukifika kwenye ukuta, unavyochukua dawa,
Nataka usimame unaonyeshe jinsi gani yani ndio umefika yani pale ndo.
unapofika ukuta huu, unafika kwanza, unaenda mbele, unasimama hivi, alafu unafanya hivi mara tatu, alafu unamwagia yale maji, unakaa hivi nyuma, unafanya hivi mara tatu, alafu unakuwa kama wanavyosema wengine, sijui unainama, sijui unafanya hivi.
Mm.
Hapana, ile pale ilikuwa rahisi. Ukishafanya hivyo, alafu unainama hivi, yani unakuwa kama umeshikia kitu chako unainama hivi, alafu ndo unasikia tu, yani kama kitu tu kimepita kama shot upo ndani.
Mm.
Inakuwa ni jambo yani simple kabisa, sio kwamba la kusema labda unapita unacheza cheza. Yani kuna vitu ambavyo wanavifanya wakubwa, yani wakubwa. Ukimwona mtu Kama mchawi anacheza cheza, anahangaika, anapita huku, anazurura, ujue pale kuna kitu kizito ambacho anataka kujaribu kukitoa ili aweze kuingia ndani. Ndio unamkuta.
Hebu niimbie nyimbo moja mliokuwa mnaimba.
Kwa kweli siwezi kukumbuka, lakini ilikuwa mtu anacheza, anazunguka, na kwa kama anafanya hivi, anarudi.
Umesahau.
Kuna michezo yao wenyewe, yani kama anaweza akawa anaenda, anarudi, anazunguka, anafanya nini, yani ndio inakuwa vitu kama hivyo.
Namna hiyo ushai kupuliza eh? Ushai kupewa vya kunyunyiza wewe? Sio Pape Usman Sako unanyunyiza hivi. Mtu akipita ghafla anaanza kuongea tu mwenyewe. Tusikanyagane mjini hapa, tuko na watu wazito. Shai kunywa damu ya mtu? Nyama je? Kifikra, kijamii, kiuchumi, katika jamii zetu kumekuwa na masuala tofauti ambayo kwa njia moja ama nyingine yamekuwa hayazungumziki, kwa maana kwamba labda yanaonekana ni mambo ambayo hayafanyiki, hayapo, lakini wapo watu ambao wameyapitia, wameyaona, wameyaota kama alivyokuwa akiongea, kwa sababu yeye alikuwa ameingizwa katika umri mdogo, miaka 14 tu, na kwa sababu ya visanga vingi alivyopitia kutokana na masuala mazima ya kuondokewa na wazazi wake akiwa mdogo, sekeseke alizopitia katika masuala mazima ya mali. Ni wakati mwa mwafaka kama jamii kuhakikisha kwamba pale inapotokea wazazi wakatangulia ama mtu mwingine yoyote, haki inatendeka kwa maana ya wale wanaostahiki kubaki na vilivyobaki, lakini kubwa zaidi kuendelezwa kiuchumi, ili kuhakikisha kila mmoja katika jamii iliyobaki ama familia wanabaki katika hali salama na kuondoa mambo kama haya. Nani amefanya nini? Nani amenyunyiza wapi? Nani amepuliza? Kama mimi ninavyopuliza hapo, uko vizuri uko, inawezekana kichwa kishaanza kuuma. Kifikra, kijamii, kiuchumi. Naitwa Matukio ya Manuel Africa Wanyande Mary Chuma. Mpaka wakati mwingine tukutane Matukio.